Asubuhi moja ya Jumapili ya dhoruba, umati wa watu waliokata tamaa ulijaa ukumbi mkubwa wa Holy Ground Ministries. Minong'ono ilitanda huku wakiinua shingo zao ili kumwona nabii wa kike Neema, maarufu kwa jina la Nabii Mkuu, Mama Mtazama Yote. Wengine walisema angeweza kutoboa roho ya mtu moja kwa moja, akifichua siri ambazo hakuna mtu angeweza kujua. Wengine waliapa kwamba alikuwa na uwezo wa kuzungumza moja kwa moja na Mungu. Lakini leo jambo lisilotulia lilitanda hewani. Muda huo huo, yowe likasikika pembeni ya ukumbi, na bibi mmoja aitwaye Lola, mmoja wa wasaidizi wa kutumainiwa wa nabii huyo mkubwa, akakimbilia mbele huku akitumbua macho na kutikiswa. Amefanya tena, nabii mkuu wa kike amemponya kiwete, na mkutano ulilipuka kwa shangwe. Lakini Lili, muumini mtulivu wa kanisa ambaye alikuwa amehudhuria kwa miezi kadhaa, aliona jambo la ajabu. Alikuwa amemuona huyu kiwete sana akizunguka sokoni siku chache zilizopita, mashaka yakiwa yamemtanda moyoni mwake, lakini nani angeamini? Maana Nabii Neema alikuwa na nguvu, haguswi, na wafuasi wake wangepigana na wewe ili kumlinda tu. Miaka ya nyuma, Neema alikuwa msichana wa kawaida kutoka katika familia ya unyenyekevu iliyomcha Mungu. Wazazi wake walimlea kuwa mwaminifu, mwenye kujitolea na kutembea katika nuru. Alikuwa anaangaza tumaini la kanisa lao, akiongoza shule ya watoto ya Jumapili, akiandaa mikutano ya maombi na kuimba katika kwaya ya kusifu na kuabudu. Kila mtu alimtamani na wengine hata walisema amekusudiwa ukuu. Lakini hakuna aliyeona kimbele jinsi njia yake ingefuatia mwelekeo wa giza vile. Miaka kadhaa baadaye, baada ya kuhangaika kujenga huduma yake bila mafanikio, Neema alihudhuria kongamano kubwa la wachungaji. Huko alikutana na wahubiri kadhaa maarufu ambao walionekana kuwa na nguvu ya siri. Kiongozi mchungaji Baraka alimvuta pembeni, unajaribu kuwa mcha Mungu lakini hautaleta athari mpaka uwe tayari kujitoa. Alizungumza kuhusu sherehe maalum ambayo itahitaji sadaka muhimu kutoka kwake. Mwanzoni, Neema alisita, lakini mchungaji Baraka akamwahidi kwamba ingempa ushawishi aliyoutafuta sana. Akiongozwa na hamu yake ya kufanikiwa, alikubali. Usiku huo alishiriki katika tambiko la ajabu, akipeana nafasi yake ya kupata watoto kama sadaka. Wachungaji walikusanyika wakamzunguka huku wakiimba, huku moyo wa Neema ukidunda kwa mchanganyiko wa hofu na matarajio. Ilipoisha, alihisi nguvu fulani ikitua juu yake kama globu ya giza. Hakuweza kueleza, lakini kitu kilikuwa kimebadilika. Baada ya kurudi kutoka kwenye kongamano, bahati ya Neema ilianza kumjia, watu wakaanza kumiminika kumhudumia, na punde nchi nzima ikasikia habari za Mama Mtazama Yote. Kanisa lake lilianza kujaa washiriki kutoka kila kona ya nchi na kwingineko. Umaarufu wake ulikuwa pamoja na utajiri wake. Lakini huu ulikuwa mwanzo tu. Lisilojulikana kwa wafuasi wake, nabii wa kike Neema, mwanamke waliyemwabudu kuwa nabii mkuu wa kike, alikuwa zaidi ya nabii, alikuwa mdanganyifu. Kando na nje yake ya kibinadamu, kulikuwa na siri ya kale ya udhambi. Neema alikuwa nusu nyoka na nusu binadamu, mseto wa giza ambao asili yake ni agano la ajabu la chini ya maji, aliloingia baada ya kujiunga na uchawi. Kila usiku wa manane angetoweka kutoka kwa jumba lake la kifahari, akiacha ulimwengu wa wanadamu nyuma. Katikati ya usiku angemwaga umbo lake la kibinadamu na kujigeuza kuwa kiumbe mwenye ujuzi wa giza kama usiku wa manane. Mabadiliko haya yaliashiria safari yake hadi ufalme wa chini ya maji ambapo utii wake wa kweli ulikuwa. Neema angeteleza kimya ndani ya mto nyuma ya jumba lake. Alikitoweka na kuteleza chini ya maji kana kwamba alimemezwa na dunia yenyewe. Hapo kwa kina ataungana na kaka na dada zake wa majini, wachungaji na manabii wengine ambao walikuwa wamejitolea kwa ufalme wa majini. Huko walishiriki hekima iliyopotoka, mbinu za giza na ujuzi wa kuweka makutano yao yakiwa yamefungwa katika udanganyifu. Kwa Neema, hapa ndipo alipochota nguvu zake. Malkia wa baharini, mtalii aliye na sifa za nyoka aliyepewa nguvu, maono na uwezo wa kuona maisha ya wafuasi wake.
Lakini kulikuwa na bei ya uwezo huu, nafsi yake, ubinadamu wake, na pengine kwa kusumbua zaidi tumbo lake la uzazi. Dhabihu za Neema kwa ufalme wa majini zilimwacha tasa, biashara ambayo alikuwa ameifanya kwa hiari kupata mamlaka na ushawishi katika ulimwengu wa mwili. Huko kanisani kwake hakuna mtu aliyeshuku kitu. Kwao, Neema alikuwa ni nabii mkuu wa kike na hawakujua juu ya kutoweka kwake usiku wa manane. Kutaniko lake liliendelea kukua huku watu wakimiminika kutoka sehemu mbalimbali, wakitamani sana miujiza, uponyaji na ukombozi. Wale waliotafuta kibali chake walikuwa tayari kulipa bei yoyote, kuanzia matoleo ya pesa taslimu hadi mifugo na hata mali za familia zenye thamani. Wizara ya Neema ilikuwa imekuwa mashine ya isiyochoka inayomeza mali na matumaini ya watu wakiwa hai. Ndani ya miezi kadhaa alianza kutekeleza mazoea mapya ya ajabu. Kila mwanachama alikabidhiwa kioo ambacho alikiita kioo cha maisha. Kioo hiki, angesema kwa sauti ya kuamuru, kimebarikiwa na Mwenyezi mwenyewe. Kila asubuhi tazama ndani yake, zungumza nacho na utaona sehemu ya roho yako inayohitaji uponyaji. Washarika wake walithamini sana vioo hivi, wakiamini viko kwenye njia ya ukuaji wa kiroho. Lakini kwa kweli, vioo vilikuwa zana zilizounganishwa na ulimwengu wa majini. Kupitia kwao, Neema angeweza kutazama maisha ya washiriki wake ili kujifunza siri zao za udhaifu na hofu. Jumapili moja, Neema alimwita mwanadada aitwaye Kemi mbele. "Jana usiku uligombana na mumeo kuhusu kazi yake, sivyo?" akasema, tabasamu la kuona likivuka mdomo yake. Kemi alishtuka, "Ulijuaje?" Kutaniko likazuka kwa mshangao wa ajabu kwa uwezo wa mama wa kujua kila jambo la maisha yao. Kwa kweli alikuwa ametumia kioo chake kuita roho ya Kemi usiku uliotangulia, kukusanya yote aliyohitaji ili kufanya ufunuo usikike kuwa wa kimungu. Upesi kanisa lilianzisha maji matakatifu na mafuta ya miujiza yaliyowekwa kwenye chupa na maandishi rahisi, lakini yaliuzwa kwa bei ya juu sana. Neema alikuwa akipunga mikono juu ya vitu hivyo akidai kuwa vinaweza kutibu ugonjwa wowote, kurekebisha ndoa yoyote na hata kuleta baraka za kifedha. Lili alipomwona mama anayehangaika akimpa akiba yake ya mwisho kwa chupa ndogo ya mafuta ya miujiza, alikunja ngumi akihisi mashaka yake yakizidi. Jumapili iliyofuata, sauti ya Nabii Neema ilisikika kanisani huku akiwatazama waumini kwa macho ya kutoboa. Macho yake yakitua kwa kijana mmoja aliyeketi mstari wa kati. Jina lake aliitwa Lunga, mhitimu mkimya, aliyekaribia kurejea kutoka nje ya nchi na mama yake kwenda kutembelea kanisa la Neema. Baada ya kusikia kwamba mama aliona yote na mafunuo yake ya Mungu yanayodhaniwa, walifikiri ni jambo la hekima kutafuta baraka. Uso wa Neema uling'aa huku akiwa mbele, akamwamuru Lunga aje mbele. "Kijana, naomba ujitokeze." Lunga akasita, lakini mama yake akamkanyaga, akinong'ona, "Nenda, hii inaweza kuwa baraka yako." Huku Lunga akipiga hatua kuelekea mbele, Neema aliinua mkono wake kwa ishara ya ufunuo wa Mungu, akashusha pumzi ndefu kisha akatangaza kwa kasi, "Bwana amenifunulia jambo linalonisibu mwanangu." Kusanyiko lilikuwa kimya likining'inia kwa kila neno. Neema alimtazama Lunga kwa jicho zito, akatikisa kichwa taratibu. "Kijana, betri ya maisha yako inapungua hatari, naona giza mbele ikiwa hakuna kitakachofanyika." Lunga alihisi mapigo ya moyo yakianza kudunda. Betri ya maisha, hakuelewa, lakini aliweza kuona sura ya mshtuko kwa Neema. Akameza mate kwa woga, "Mama, tafadhali, maana yake nini?" Neema aliweka mkono wa kumfariji begani na kushusha sauti yake. Hali ya mvutano hewani ikazidi. "Ina maana mwanangu, jambo lisipofanyika haraka, hutaweza kuona miaka zako 30, ndoa ama watoto. Hayo yote yatakupotelea usipochukua hatua sasa." Uso wa Lunga ukabadilika rangi na mama yake akashtuka akiwa ameshika kifua chake kwa woga. Lakini Neema aliendelea huku akiinua mkono wake kana kwamba anampa tumaini. "Bwana ametoa suluhu, ipo njia ya kufanya upya betri ya maisha yako ili kuhakikisha unaishi maisha marefu na yenye mafanikio." Akainama kwa ukaribu, macho yake yakiwa yamelegea kwa ukali. "Lazima utoe dhabihu, mbegu yenye nguvu, kitu ambacho kilikugharimu sana kwa kuwa Bwana huwabariki wale wanaotoa kutoka moyoni. Mamake Lunga alimshika kwa nguvu huku macho yakiwa yamemtoka kwa wasiwasi. Nini? Dhabihu gani mama? Yakafoka. Neema akaitikia kwa kichwa kana kwamba alitarajia lile swali. Bwana amenielekeza, akasema huku sauti yake ikinyenyekea na kunyamaza, kwamba maisha ya mwanao yanaweza kufanywa upya kwa kafara ya ng'ombe. Si ng'ombe yeyote tu, bali ni mfano wa maisha mapya, yenye nguvu, afya na yasiyo na dosari. Akili ya Lunga ilimwenda mbio katika mawazo hayo. Aliwahi kusikia habari za kujitoa mhanga lakini hakuwahi kuombwa ajitengenezee. Mama, mimi sijui nitampata wapi ng'ombe. Sasa Neema akapunga mkono huku akipuuza. Usijali mwanangu, Bwana amekuelewa. Huna haja ya kwenda kutafuta ng'ombe mwenyewe, unaweza geuza tu hii sadaka ikawa mbegu. Toa pesa kiasi na mimi nitashughulikia yaliyosalia. Kanisa lina namna ya kuyashughulikia haya mambo. Wewe hitaji tu kuwa na neno la Bwana na uamini. Mamake Lunga alimnong'oneza sikioni akimtaka afanye hivyo. Lunga, usichelewe, fanya tu anachosema nabii mkuu. Maisha yako yana thamani kuliko pesa yoyote. Bila kupenda, akakubali, akachomoa cheki yake na kuandika nambari kubwa ya pesa. Neema akaipokea ile cheki huku akitabasamu kwa uridhifu. Mwanangu, utii wako umempendeza Bwana, maisha yako sasa yamo mikononi mwa Mungu, naye atakujibu kwa dhabihu yako. Akiwa ametulia lakini bado anatetemeka, Lunga alirudi kwenye kiti chake huku mama yake akiwa amemng'ang'ania na kumshukuru sana nabii, lakini asichojua ni kwamba Neema hakuwa na nia ya kununua ng'ombe wala kutoa sadaka yoyote kama alivyofanya na wengine wengi. Alizipeleka fedha hizo moja kwa moja kwenye mfuko wake wa mradi uliokuwa ukiendelea na kuongeza kwenye jumba la kifahari alilokuwa akijenga nje kidogo ya mji. Hii haikuwa mara yake ya kwanza kutumia mbinu za uangalizi kubana matoleo kutoka kwa kutaniko lake, na haingekuwa ya mwisho. Uzoefu wa Lunga ulikuwa mmoja tu kati ya nyingi katika kanisa la Neema. Lili alitazama kwa mbali huku akikusanya hadithi nyingi kama hizi. Aliona muundo na alijua kwamba unabii huu haukuwa chochote zaidi ya uongo uliohesabiwa kuwadhoofisha wafuasi wake kifedha. Alianza kutafuta mbinu ya kufichua maovu yake, japo alijua isingekuwa rahisi. Aliomba siku moja juhudi zake ziwaweke huru watu wa aina ya Lunga, wafumbue macho, wajue ukweli wa mipango ya Neema. Azimio la Lili liliimarishwa. Alifurahishwa na tamaa yake ya kulinda maisha yasiyo na hatia yasianguke katika mtego ule ule. Licha ya mashaka yake yaliyoongezeka, Lili aliendelea kuhudhuria kanisa kimya kimya, akitazama. Kisha ibada moja, aliona jambo ambalo hakuweza kulipuuza. Mzee mmoja aliyekuwa kwenye kiti cha magurudumu alipanda hadi madhabahuni, kisha Nabii Neema akaweka mkono wake kwenye paji la uso wake huku akiomba dua. Ghafla yule mtu akasimama huku akitetemeka kwa kudhaniwa ni nguvu mpya, huku waumini wakipiga kelele za shangwe. Lili, hata hivyo, alimtambua kutoka kwa soko la mtaa. Hakuwa na ulemavu hata kidogo, alikuwa mwigizaji aliyelipwa ili kujifanya kwa muujiza huu. Muda wa ziada, Neema alikuwa ni miongoni mwa wanawake matajiri katika eneo hilo, akiwa na jumba lililojaa samani za dhahabu, magari ya gharama na wafanyakazi binafsi. Aliita thawabu na baraka kutoka kwa Mungu, lakini Lili alijua kwamba hakuna baraka ilikuwa imefika kwa majirani zake maskini ambao waliendelea kutoa hadi hawakuwa na chochote. Katikati ya mipango yake yote, Neema aliimarisha uwezo wake, sio tu kudanganya bali kudhibiti maisha, hata kuvunja familia kwa tamaa zake za ubinafsi. Alipendezwa sana na wanaume matajiri wenye ushawishi ambao walihudhuria kanisa lake, hasa wale aliohisi wangeweza kudanganywa kwa urahisi. Kama angemtazama mwanamume aliyeolewa, angefanya maono na ufunuo wa kimungu ambao ulitia shaka juu ya mke wake na kuleta machafuko katika nyumba na ndoa zao. Wakati wa ibada moja ya kashfa, Neema alimteua mfanyabiashara aliyefanikiwa aitwaye Bwana Kiriri. Alimuita mbele ya kusanyiko, akiinua mkono wake kwa sauti kana kwamba anapokea ujumbe wa kimungu. "Ndugu Kiriri," alisema, Bwana ananionyesha maono yanayosumbua, wingu jeusi linaloizunguka nyumba yako, mtu wa karibu na wewe, mtu unayemwamini sana, anafanya kazi kinyume na baraka zako. Kama ilivyotarajiwa, Bwana Kiriri alishtuka, macho yakiwa yamemtoka kwa mshtuko na woga. Nabii anaweza kuwa nani? Aliuliza akiwa na shauku kubwa ya kulinda bahati yake na familia yake. Neema anainama kwa kushusha sauti yake kwa kunong'ona, ni mkeo, naona roho yake imenasa kwenye mtandao wa husuda na uchoyo unaozuia mafanikio yako. Aliongeza, lakini usiogope, mama muona yote ako hapa kukusaidia. Kwa mwongozo wangu maalum, naweza kuvunja sababu hii. Baada ya muda, Neema alimshawishi Bwana Kiriri kwamba nguvu hasi ya mke wake iliyodhaniwa ndiyo sababu ya matatizo yake ya kibiashara. Anamhimiza ajitenge, akimhakikishia kihisia kwamba ukombozi utakuja ikiwa atafuata maagizo yake. Ambacho hakumwambia Bwana Kiriri ndiyo dhamira yake halisi. Alidhamiria kumsogeza karibu yake akijua ni hatari. Alianza kumtumia jumbe za faragha, akimkaribisha kwenye vipindi maalum vya maombi kwenye jumba lake la kifahari, kwa kisingizio cha kupambana na roho ya ushawishi mbaya wa mke wake. Kikao hiki, hata hivyo, punde kilichukua mkondo tofauti. Neema alimdanganya Bwana Kiriri, akimlisha maneno ya kubembeleza na kumhakikishia maisha yaliyojaa baraka, ikiwa angekidhi matamanio yake. Muda si muda, Bwana Kiriri alijikuta ameingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Neema, huku akiamini kuwa uaminifu wake kwake utamletea kibali cha Mungu. Mtindo huo ulirudiwa na wanaume wengine matajiri katika kutaniko. Neema alipanda mbegu ya shaka kati ya waume na wake zao. Lili, yule mwanadada aliyekuwa akimchunguza Neema, alizidi kufadhaika alipojifunza kuhusu mbinu hizi za ujanja. Huu haukuwa tu udanganyifu wa kiroho, ulikuwa mtandao wa uongo ambao uliharibu familia na kusambaratisha mahusiano. Matendo ya Neema yalikuwa zaidi ya dhambi, yalikuwa ni ya kinyama. Kitendo kingine cha kutotulia ni kwamba Neema alidai kuwa anaweza kubariki maji ya chupa yoyote, kuyageuza kuwa dawa takatifu kwa matatizo yote, magonjwa na matatizo ya kifedha kwa ada. Watu wangeacha maji ya chupa katika ofisi yake kwa maombi. Nyuma ya milango iliyofungwa, Neema atamimina pakiti ya chumvi na sukari kwa kila chupa, akisema, sasa peleka maji haya nyumbani na kunywa kutoka kwake kila siku. Chumvi na sukari vilileta mabadiliko kidogo katika ladha ya washirika na kuamini kuwa maji yamebarikiwa kweli. Jioni moja, Lili alisikia mazungumzo kati ya wasaidizi wawili wa karibu wa Neema, Juma na Linda, wakijadili mbinu za chupa. Unaweza kuamini kwamba wanalipa kiasi hicho cha pesa kwa pakiti moja la chumvi na sukari? Linda alicheka akitikisa kichwa. Lili alihisi kuongezeka kwa hofu lakini akasimama imara. Moyo wake ukajawa na ujasiri wa kuiona misheni yake ikikamilika. Alijua siku za Neema za kudanganya zimefika mwisho. Ukweli ulikuwa tayari kufichuka na hakuna kurudi nyuma. Sasa usiku mwingine wa maafa, huku akiongozwa na mchanganyiko wa udadisi na ujasiri, Lili aliamua kumfuata Neema, akasubiri kichakani karibu na mto uliokuwa nyuma ya jumba la Neema. Huku akiwa ameshikilia simu yake kwa nguvu akitarajia kunasa siri yoyote ya giza iliyokuwa imejificha. Saa iligonga usiku wa manane. Lili alimuona Neema akitoka kwenye jumba lake la kifahari, akasogea kwa umaridadi kuelekea mtoni, hatua zake zikikaribia kuruka chini. Moyo wa Lili ulimwenda mbio, huku akimtazama Neema akitulia kwenye ukingo wa mto. Nabii wa kike alitazama juu angani na kuanza kuimba kwa lugha ya ajabu ambayo ilisikika kuwa ya zamani zaidi, ya mababu na isiyo na utulivu. Kisha mbele ya macho ya Lili, umbile la Neema lilianza kubadilika, ngozi yake ikameta na magamba yakatokea yakiufunika mwili wake huku miguu yake ikiungana. Macho yake yaling'aa huku akipasua maji kimya kimya na kutoweka chini ya maji kwa kurusha maji. Lili alishtuka, akashindwa kuelewa alichokiona, akagundua kwamba Neema hakuwa tapeli tu, alikuwa ni kitu zaidi ya binadamu, kitu cha kutisha na hatari. Lili alijikwaa nyuma, akili yake ikienda mbio. Ukweli huu ulikuwa wa kuogofya kuliko vile alivyoweza kufikiria.
Neema hakuwa tu akiwahadaa waumini wake, alikuwa akiwahadaa kwa nguvu ambazo zilitiwa doa kutoka kwenye kilindi cha ulimwengu wa giza wa uchawi. Asubuhi iliyofuata, Lily alirudi kanisani, roho yake ikiwa nzito lakini imetatuliwa. Alijua sasa kwamba dhamira yake haikuwa tu kufichua vitendo vya utapeli wa Neema, bali kufichua nguvu za hatari alizokuwa akitumia. Lakini Neema alifahamu mashaka ya Lily yaliyokuwa yakiongezeka, akachukua maelezo. Macho yake ya kutoboa yalimkazia Lily wakati wa ibada, tabasamu lake likiwa kali kama upanga. Wakati wa ibada ya madhabahuni siku hiyo, Neema alitangaza kwamba alikuwa na baraka ya pekee kwa mtu mmoja katika usharika aliyeitwa kuhudumu misheni ya kiungu. Alimkazia macho Lily ambaye aliganda Neema alipomwita mbele. "Lily, njoo mbele." Sauti ya Neema ilikuwa nyororo lakini yenye sauti ya chini ya tishio. "Bwana amenionyesha kuwa umebeba mzigo mzito, njoo mama muona yote akuondoe." Mapigo ya moyo wa Lily ulidunda, lakini akasonga mbele bila kutaka kudhihirisha hofu yake. Neema alipokuwa akiweka mkono wa baridi kwenye paji la uso wake, Lily alihisi hisia za baridi zikimpita mwilini mwake. Alisikia Neema akimnong'oneza sikioni, "Unafanya kazi hatari ya uchunguzi mwanangu, kuwa makini maana siri fulani hazijafichuka." Lily alimeza mate lakini akakataa kurudi nyuma. Angeendelea na dhamira yake ya kumuweka wazi Neema, lakini sasa alijua dau lilikuwa kubwa kuliko alivyofikiria, hakuna kurudi nyuma sasa. Ujasiri wa Lily ukawa mwanga wake mwongozo, huku akiendelea kukusanya ushahidi dhidi ya Neema. Kila kukicha alizidi kufichua matabaka zaidi ya udanganyifu na ujanja wa giza ambao ulithibitisha kuwa uwezo wa Neema ulizidi ujanja. Sasa ilikuwa wazi kwa Lily kuwa dhamira yake ilikuwa zaidi ya kufichua uongo wa Neema tu, bali ni kuachilia roho zisizo na hatia zilizofungwa na mazoea ya Neema, nguvu zake za giza na uzinifu wake. Wakati Lily hatimaye alitoa rekodi zake zilizokusanywa, picha na ushuhuda kwa vyombo vya habari, ulimwengu ulishtuka. Ripoti zilienea kama moto wa nyikani zikifichua miujiza ya udanganyifu wa Neema, uponyaji wa uongo wa jukwani na miunganisho ya uchawi. Washirika ambao wakati fulani walimheshimu Neema, sasa walishushwa kwa kutoamini, wakihisi kusalitiwa na mtu ambaye hapo awali walikuwa wakimuita nabii mkuu wa kike. Wengi walilia kwa uwazi, wakiomboleza miaka na pesa walizomwaga katika wizara yake na kugundua kuwa yote yalikuwa ni udanganyifu uliopangwa kwa uangalifu. Katika hotuba yake ya mwisho kwa kanisa, Lily alizungumza na kutaniko akitoa maneno ya hekima. Ndugu zangu na dada zangu, tukio hili limenifunza jambo muhimu. Kwa sababu tu mtu anajiita nabii au mtumishi wa Mungu, haimaanishi hivyo. Ni lazima tuwe na utambuzi na makini katika kutafuta ukweli zaidi ya kuonekana. Si kila kanisa au nyumba ya maombi inawakilisha nuru ya Mungu, na si kila mtu anayedai kuwa mchungaji ni wa kweli. Lily aliendelea kuwakumbusha watu wote kuwa japo hadithi ya Neema imetia giza, haimaanishi viongozi wote wa kiroho ni wadanganyifu. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli. Wanaume na wanawake wanaofanya kazi bila kuchoka kwa unyenyekevu na unyofu ili kuleta upendo wa Mungu na ukweli kwa watu wake. Watu ambao hawaombi mali au kudai dhabihu za ajabu, wanaishi tu kwa njia inayoakisi wema na huruma ya Mwenyezi Mungu. Asante kwa kutazama. Tafadhali, kama ulifurahia hadithi hii, fikiria kupenda, kutoa maoni yako na kujisajili kwenye chaneli yangu. Asante sana na tuonane kwenye hadithi yangu inayofuata.